Namna ambavyo sasa tunaingia shirikani na kwa nini kakupelekea tuchague kujiunga na shirika la dada wadogo la Mtakatifu Francisco.
Mm.
Wapo wengi, kuna masista Usambara, dada zangu, masista wangu wa Ndanda nawapenda sana.
Mm. Sawa.
Ndio.
Hapo ningependa kuongelea kuna tukio moja ambalo nafikiri ndo ilikuwa ni maamuzi yangu ya tuseme ya mwisho, once and for all. Ilikuwa nimeingia mwaka wa tatu. Hiyo sasa nilikuwa nimeshaamua. Yaani moyoni nilisema sasa mimi napenda kumtumikia Mungu katika maisha ya kitawa. Nilikuwa nasuka nywele kama wadada wengine, rasta, kuweka nywele dawa na nini. Lakini nakumbuka hiyo siku nilirudi usiku kutoka chuo, nilikuwa na kipindi cha usiku. Ilikuwa ni mtihani. Nikasema sasa leo naenda kukata nywele. Kabla ya hapo kwanza nilikuwa asubuhi nilikuwa nasali makuburi, alafu nilivyohamia Mabibo, nilikuwa nasali makuburi alafu Jumapili tunasali kadiri ya kwaya itakapoimba, kama ni chuoni tunazamu na kadhalika. Kwa hiyo nilivyotoka darasani nikashuka kwenye shato, nikaingia ndani, nikamwambia mwenzangu, nikamwambia nataka kwenda kupunguza nywele. Akaniambia kwa nini?
Lazima shangae.
Imekuwaje? Nikamwambia hamna, naona kama saizi mambo yamekuwa mengi.
Imekuwaje jambo hilo?
Nikamjibu tu hivyo, akanikatalia kunisindikiza. Kwa hiyo usiku ikapita. Kesho yake asubuhi nimetoka misa nikasema sasa simwambie mtu.
Unaenda mwenyewe.
Naingia saluni nakata nywele. Hiyo ndio ilikuwa yani kutoka ndani nakumbuka nilikuwa ni maamuzi yangu ambayo nilisema kama nimeweza kufanya hivyo hakuna lingine ambalo nitakalotaka kulifanya likanishinda. Kwa hiyo kuanzia hapo nilifanya maamuzi. Kutokea pale ndo nikamtafuta, ilikuwa ni mwezi karibu wa 8 ambako hapa ndo walifunga mwaka huu, walifanya mwezi wa 8 nadhiri za maisha ya Sister Theodora. Ndo nilianza kumpigia simu, nikamwambia sister, mimi naitwa fulani, nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilishawahi kukuona, naweza kukuona? Akaniambia tena karibu sana na karibia kuweka nadhiri za maisha, karibu Mbagala, Mbagala Mission. Kwa bahati nzuri hapa Spiritual Center, Mbagala Mission, hapo Spiritual Center, mwaka 93 kabla wakati niko Vidudu, kuna picha tulipiga na baba, tulikuja kwenye mafungo.
Hapa.
Yaani ilinikumbusha mbali, nikamwambia kabisa Mbagala Spiritual Center, akaniambia ndio, akasema nilishawahi kufika. Kwa hiyo nilikuwa excited kurudi sehemu ambayo nilikuja miaka mingi, kabla hata ya kuanza shule.
Fika na mbali sana.
Kwa hiyo siku ya nadhiri ilifika na mimi nikapanda gari kutoka chuo nikaja. Bahati mbaya kabla sijashuka kwenye gari simu sijui iliibiwa au ilidondoka. Nikashindwa kufika.
Oh.
Nika kama nimemiss, yani muda ukawa unayoyoma, sijui naenda wapi.
Unayoyoma ndio. Ndio.
Nikajaribu kuulizia, nikataka kupitiliza kwenda Kijichi. Baadaye wakaniambia sister, unaenda kwenye tukio gani? Wakaniambia nadhiri, ndo akaniingiza, nikaingia ndani, nikafanikiwa kuingia. Baada ya pale nikamwona Sister Theodora, lakini kwa sababu ndo alikuwa mnadhiri, alikuwa busy.
Mnadhiri.
Kwa hiyo akanikabidhi kwa Sister Agnes ambaye ndiye alikuwa mlezi wa kandidati kwa wakati huo. Kwa hiyo pale ndo akanikaribisha, akaniambia shiriki misa, baada ya misa tutaongea. Kwa kuanzia pale ndo ilikuwa ni mwanzo, ni hatua ya kwanza inaitwa aspirant, yani mtu ambaye anakuja na kuona yanayoendelea.
Aspirant. Nakuja na kuona yanayoendelea. Je, mazuri?
Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo niliingia shirika la dada wadogo.
Oh. Basi kiukweli ni uamuzi ambao mimi naweza nikaufananisha na baba mwenyewe Mtakatifu Francisco wa Asizi alipoamua akatoka ndani na kuacha mali zote za baba yake na kujirarua na kutoa mavazi yote, akasema sasa nitamtumikia Mungu.
Kwa chembe ndogo lakini.
Uamuzi wa kutoa nywele sio uamuzi wa kawaida. Mwambie nenda saizi UD pale, kamwambie mwanachuo chagua moja, nikuchanje kwenye kidole au tukate nywele.
Au ukate nywele.
Atakwambia nichanje kidoleni.
Tuseme ni kama Clara, sawa.
Kama Clara yes, pia ni kama Mtakatifu Clara pia naye ni uamuzi wa kuamua kujiharibu haribu kwanza ili uweze kumtumikia Mungu.
Uko sahihi. Ndio.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Na tukijaribu kuangalia sasa Umeingia kwa hatua ya kwanza ya aspiranti kuona na yale ambayo yanafanyika na wadada wadogo. Toka hapo sasa tuliendelea na hatua gani?
Aha. Kwa hiyo hatua kwa mazingira yangu waliniruhusu kuja kila weekend ambapo nilipata nafasi kama sina vipindi au mitihani chuoni. Kwa hiyo nilikuwa nakuja mara kwa mara. Ambapo kwa sasa aspirant anaweza akaja akakaa kwa miezi 3 hadi 6. Akaja kuona na kukaa na kuondoka na kurudi nyumbani. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa nakuja kila weekend au kila mara nilipopata nafasi. Nakuja naweza nikakaa siku 2 au 3 alafu narudi chuoni. Baada ya hapo niliomba nifanye kwanza graduation chuoni alafu ndio nije shirikani. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza graduation ilikuwa mwezi wa 11 hiyo 2010, nilikaa kama siku 2 au 3 nyumbani. Nikaomba mahitaji kutoka kwa baba. Baba aliniruhusu kwa moyo mweupe kabisa. Ninakumbuka nilimkuta hiyo siku alikuwa ananyoosha nguo, nikamwambia baba, nakaribia kufanya graduation, lakini ningependa kwenda utawani.
I see.
Yaani kwa kweli naweza nikasema simple like that, wala hakupinga. Alisema nilijua. Kwa hiyo alikwisha jua.
Alikwisha jua. Kwa sababu si aliona hamna yote anambishia hodi, hajapata hata barua, sasa ana pressure gani?
Hamna lingine.
Alikwisha jua kwamba hakika unahitaji kuwa mchumba halali wa Yesu.
Yeah.
Ndio.
Kwa labda naweza nikasema sijamtaja mama, hapo mama alifariki nikiwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo asante.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo nilikuwa na baba. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya siku 2-3 kutoka graduation nilikuja shirikani rasmi. Nikaanza maisha ya ukandidati kama mkandidati kwa miaka 2, unachukua miaka 2 Mbagala. Alafu baada ya hapo tunakwenda Mkuranga kwa hatua ya pili ya upostulanti. Unakaa mwaka mmoja. Baada ya upostulanti ilikuwa tunarudi Mbagala kwa ajili ya novisiati. Novisiati kwa wakati ule ilikuwa Mbagala. Alafu ni miaka 2. Mwaka wa kwanza ni mwaka wa kanisa, mwaka wa pili ni mwaka wa kichungaji. Kwa hiyo mimi mwaka wa kichungaji ilikuwa 2014 nilifanya St. Joseph Primary School.
Ndio.
Katika chaguzi zangu wakati najieleza kwa walezi wangu, nilitamani sana kufundisha. Ingawaje ni muhasibu lakini nilipenda kufundisha. Kwa hiyo chaguo la kwanza niliandika naomba katika uchungaji wangu nifanye ualimu.
Walimu.
Kwa hiyo waliniruhusu, lakini waliruhusu nifanye kazi zote mbili, ualimu na uhasibu. Kwa hiyo pale nilikaa, kwa wakati ule tulikaa miezi 5. Kwa hiyo nilikaa miezi 5 pale St. Joseph. Nilifurahi sana kufundisha, lakini kwa bahati mbaya maandalio ya somo yalinikera.
Kwa nini yani?
Yaani naweza nikasema nilikuwa natamani sana ualimu, lakini sikujua adha ya ualimu. Yaani nasema na waheshimu walimu, ni kazi nzito, sio ndogo.
Nzito.
Nilitamani sana ualimu, lakini nilivyoona ile shughuli ya unaandaa somo kila siku lazima uandae ndio uingie darasani, ilinichosha.
Kiandaa somo.
Yaani nikasema nafikiri field yangu niko sahihi.
Field yako inakutosha.
Kwa hiyo basi nilipomaliza unarudi nyumba mama baada ya uchungaji, unaendelea kukaa kusubiri kuomba tena. Tuseme unaomba ruhusa ya kuweka nadhiri za kwanza. Kwa hiyo nadhiri za kwanza baada ya kuruhusiwa niliweka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2015. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unasubiri, unapangiwa utume. Maisha ya utume yanaanza. Unaweza ukapangiwa hapo hapo nyumba mama au nyumba nyingine. Tuna jumuiya mbalimbali ambazo zipo Dar es Salaam, pia tupo Morogoro, tupo Mwanza na Arusha. Kwa hiyo unaweza ukapangiwa sehemu yoyote kadiri ya hitaji la shirika. Kwa hiyo mimi baada ya kuweka nadhiri nilikwenda St. Joseph tena, lakini sekondari kama mhasibu. Kwa hiyo nilifanya pale kuanzia 2015 hiyo Mpaka 17, tuseme 16 mwishoni, 17 Januari.
17 Januari.
Baada ya hapo nilitoka nikahamishiwa Msimbazi. Ni kawaida sisi kuhamishwa kadiri ya hitaji.
Yahitaji
Nilihamishiwa Msimbazi Center pale kama mhasibu tena kwa miaka 2 mpaka 2018 Disemba nikahamishwa tena, nikaambiwa niende Morogoro.
tena. Kwako hicho najua kilikuwa ni kitu rahisi sana. Sababu historia inajieleza, kuhama ni kitu cha kawaida sana.
Kuhamahama, kwa kweli kuhama nasema maongozi ya Mungu daima, yani anakuandaa kwa namna yake.
Namna yake anakufundisha kwanza njia, alafu baadaye atakuja kukuonyesha namna ya kupita sasa.
Kabisa. Na kama ukimruhusu ukiipokea, yani mtu ukiipokea vizuri inakuwa na manufaa sana. Lakini niseme ukweli, katika kuhamishwa huko, sehemu ambayo kweli ilikuwa changamoto kubwa nilipochaguliwa kwenda, nilipoambiwa nihamie Morogoro. Kwanza niliambiwa niende kuwa mhasibu. Kulikuwa kuna nafasi ya uhasibu chuo cha Jordan. Nafasi ya mhasibu ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo nikaambiwa, nikaenda kufanya interview kama watu wengine, nikapata. Lakini baada ya kupata, wao wakaona wana uhitaji wa mkaguzi wa ndani. Kwa hiyo internal auditor.
Auditor, internal auditor. Yes.
Wakarudisha majibu kwa mama mhudumu wetu mkuu kumwambia kwamba hapana, tunaomba tubadilishe hii position ya huyu sister awe mkaguzi badala ya mhasibu. Hapo kwangu ilikuwa mtihani mkubwa kabisa.
Sababu bado hujamaliza kufika huko. Nahitajika tupate CPA, tupate MBA ndo tuingie huko.
Kabisa. Lakini kutokana na changamoto za pale walihitaji na mhudumu mkuu alijitahidi kunipa moyo, akaniambia Mungu daima yuko na sisi, utayari, ukishindwa rudi uniambie. Kwa hiyo nilikwenda, lakini nafikiri kwa mara ya kwanza nilionja ugumu wa niseme kuitika ndio ndio kila wakati. Manake moja ya nadhiri ya kitawa ni utii.
Ni utii.
Sasa pale unapoambiwa utii, lakini kile unachoambiwa kutii ni kigumu, pale ndo naweza kusema napimwa utii wangu. Lakini namshukuru Mungu nilienda na pale sala zilizidi zaidi. Kwa sababu ndugu mtangazaji, nafikiri naweza tu nikasema ukaguzi si kazi ndogo.
Si rahisi.
Si rahisi. Kwa hiyo nilianza kazi pale mpaka wakati wa maandalizi ya nadhiri hizi za maisha. Baada ya kuweka nadhiri za kwanza, tunakaa miaka 6 hadi 9 kwa ajili ya kujiandaa kwa nadhiri za maisha. Na 21 kwangu ni mwaka wa kujiandaa na nadhiri za maisha. Kwa hiyo niliomba ruhusa kazini. Kwa hiyo nipo Mbagala kwa ajili ya kujiandaa na nadhiri za maisha, tunaita novisiati ya pili.
Nadhiri za maisha.
Tunakaa miezi 3, mwezi wa 9 hadi wa 12, ambapo tarehe 8 Disemba ndio tunafunga nadhiri za maisha.
Za maisha. Na tofauti ni nini? Yaani nawezaje kutambua kwamba pengine sister huyu ana nadhiri za muda, huyu ana nadhiri za maisha? Yaani kipi ambacho kinaweza ikawa kinawatofautisha hapo?
Aha. Nilipokuwa katika hatua za kwanza za malezi, tunavaa kwa kanisani, kuna mavazi ambayo tunavaa. Tunavaa nguo za kawaida katika mazingira ya kawaida, lakini sio misa. Kwenye misa tunavaa sketi za blue pamoja kuna shati kama za cream, na wakati mwingine labda anaweza akavaa t-shirt na kadhalika.
Shati la cream.
Alafu na tau, kwa sasa wanavaa tau. Lakini kwa mnovisi, tuseme mpostolanti pia ni hatua ambayo wanavaa sawa kabisa na ukandidati.
Kandidati.
Lakini unovisi ni hatua ambayo tunavaa vazi la dada wadogo, manake gauni la shirika bila msalaba, na shela inakuwa fupi. Hapo ndo tofauti ilipo.
Shela ndo hii.
Shela ndo hii hapa.
Sisi tunaitaga kilemba, kumbe ni shela. Leo nimepata kitu kipya.
Kwa hiyo shela zinakuwa fupi. Au kwa sasa wako Visiga, kama naamini labda umeshawahi kuwaona.
Kwenye shule ambayo imeanzishwa pale Visiga.
Ndio, wako Visiga.
Ndio.
Lakini mara baada ya kuweka nadhiri za kwanza, Tunakabidhiwa rasmi vazi la shirika ambalo ni msalaba, tau pamoja na mshipi. Mshipi tunavaa kanisani. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti pamoja na shela ndefu. Kwa hiyo ni tofauti kati ya mnovisi na nadhiri za kwanza.
Nadhiri za kwanza.
Tofauti pamoja na katiba, bila shaka tunapewa katiba ya shirika kama mwongozo.
Katiba ya shirika sasa.
Lakini tofauti ya nadhiri za kwanza na nadhiri za daima katika shirika letu tuseme ni za ndani, yani kwa nje hakuna tofauti, kwa sababu kitakachoongezeka tarehe 8 Disemba ni msalaba labda na mshumaa tu, yani manake ni vitu ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza akatofautisha kwa haraka. Kwa hiyo hatuna pete kama mashirika, baadhi ya mashirika
Ndicho nilikuwa najiuliza kichwani hapa. Yaani nilikuwa najiuliza hapa kichwani sasa, na pete nayo huwa inahusika kwenu au la?
hatuna pete. Kwetu si sehemu ya tuseme ya vazi la shirika.
Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani kwa nini nyinyi mna huo tofauti? Au kuna hatua nyingine ambayo mtu atakuja kuvikwa pete?
Hapana, mashirika hutofautiana. Ni makubaliano yaliyokuwepo wakati wa kuanzishwa shirika kwamba vazi letu litakuwa hivi na hivi na hivi, na ndio maana hatufanani hata mavazi au hata shela au hata misalaba. Kwa hiyo kuna utofauti. Ni kama ambavyo unaweza ukasema kampuni hii jina lake liko hivi
Sasa hapa unaanza kuapply, unaanza kutumia sasa vizuri degree. Haya, sawa, nimekuelewa.
ili uweze kuelewa. Yani kwa hiyo mambo hutofautiana kwa namna hiyo.
Kabisa. Kwa maana hiyo ina maana kitachoongezeka siku ambayo utawekwa, utapata nadhiri za daima, nadhiri za maisha ni mshumaa, msalaba.
Na msalaba kwanza, alafu hapana, ni msalaba.
Kwa msalaba huu utakuwa tofauti.
Naweza nikasema kama umeshaona misalaba inayotundikwa ukutani midogo, saizi ndogo, kama ule wa kanisani, ule wa kanisani ule mkubwa, sasa saizi ndogo
Ndio. Maana yake itakuwa na nani, itakuwa na sanamu ya Yesu kabisa.
kabisa.
Sio kama ilivyo tau hivi.
Hapana, ni msalaba kama msalaba.
Ni msalaba kama msalaba.
Nafikiri ukija tarehe 8 karibu utapata maelezo ina maana gani.
Ndio. Nafikiri mimi nitakaribia ili kuweza kujishuhudia namna ambavyo nadhiri pia zinawekwa.
Karibu.
Maana tumekuwa tukishuhudia matukio mengi ya mapadri wakiwa wanasimikwa kuwa mapadri, lakini kwa nafasi ya utawa kidogo zimekuwa zinatokea kwa nadra kidogo.